Zanura Hamadi Masawe. Kalista Steven Asenga. Kalista Steven Asenga. Dominiki Sauti Munishi.
Kwanza niwapongezeni wale wote ambao walijitokeza kurasimisha ardhi yao, kwa sababu huo ni mwanzo wa mafanikio katika maisha yao. Lakini kurasimisha haimaanishi tu unachukua karatasi na kukaa nalo ndani la hati. Hapana. Kurasimisha maana yake vile vile unampunguzia DC kazi, mkurugenzi na viongozi wenu wote wa eneo hili, kwa maana mnaondokana na migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi ni katika mambo ambayo yanachukua muda mwingi sana wa watumishi wetu serikalini katika kutatua. Lakini endapo kila mmoja wetu atajitokeza na kurasimisha ardhi yake, naamini migogoro ya ardhi itaenda kuisha kabisa. Na kwa taarifa hii nimeona tulianza Sererai chini pale Sambarai, ambapo kila mmoja mwananchi wa Sambarai ameshachukua hati yake. Na hapa tumeanza leo kutoa, msihofu wale ambao hamkuchukua, zipo zinakuja, tusingeweza kusimama hapa na kuzigawa zote kwa kila mtu, lakini hati zipo na zinakuja. Sasa ni jukumu lenu kujitoa kama wenzenu wale, kila mmoja ahakikishe ana hati yake. Lakini vile vile kwa vijiji vya jirani vya Chemchemu na Mikocheni, ambapo nimenong'onezwa hapa, vijiji hivi vina migogoro mingi sana ya wakulima na wafugaji. Mwarobaini nao umefika katika mradi awamu inayofuata. Nimeona kwenye taarifa fedha imetengwa kwa ajili ya kwenda kurasimisha maeneo hayo. Kwa hiyo wao wasione wa Chemchem na Mikocheni kwamba wenzao wamepokea hati, wao labda wameachwa. Hapana. Serikali hii awamu ya sita ni sikivu sana na imeona hiyo ni changamoto kubwa ya wananchi, na Mkurabita itafika kuweza kwenda kurasimisha ardhi ya vijiji hivyo. Haimaanishi tunatatua migogoro peke yake. Hii inawapa fursa wananchi wetu kuingia na kupata mitaji. Tumewasikia mabenki hapa yakizungumza kupata mitaji ya kuweza kufanya mambo mbalimbali, mambo ya maendeleo na ambayo yatawezesha kunyanyua kipato cha familia moja moja. Kwa kusema hivyo, tumieni fursa hizi vizuri, fursa za kupata mitaji kutoka taasisi za kifedha. Tusitumie fursa hizi vibaya. Mzee, leo unakuwa umepata hati yako, kesho umefika benki umechukua hela, familia haijui. Ile hela ukaifanyia anasa badala ya kufanya mambo ya maendeleo ya kwako na familia yako. Kesho na kesho kutwa benki inakuja kuchukua eneo, familia inakuja juu. Tumieni hati hizi kwa busara kubwa sana. Inawapa mitaji, lakini hakikisha kabla hujakwenda kuchukua mtaji uwe tayari unajua fedha ile naichukua na naipeleka kwenye shughuli gani.
Mimi ninavyojua Tanzania nzima wanajua Wachaga wanaongoza kwenye kutafuta mitaji, si ndio jamani? Wachaga wanaongoza kwa kuhangaika na mitaji. Sasa serikali yenu imefikiria bwana, kwa nini wahangaike mara huku mara huku wakati wanaweza kupata mitaji kutoka mabenki, kutoka NMB? Kwa nini wahangaike? Sasa NMB hawezi kukupokea hivi hivi, lazima uwe na jambo ambalo unalipeleka, na hilo unalolipeleka ndio hiyo hati ambayo leo naibu waziri atawakabidhi wale ambao walikuwa hawajapata hati hizo. Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikudokezea kidogo mahali pale kwamba hii kazi ilifanywa sambamba na Sambarai, na Sambarai hati zao zote walikwisha chukua. Kindi kulikuwa kidogo na sintofahamu ya hapa na pale, lakini leo mimi naamini kwa nyuso wanazoziona na uwepo wako Mheshimiwa Naibu Waziri utawafanya wanakindi wote waseme leo hatukubali, tunataka hati zetu, na sisi sasa twende benki kupata mitaji ya uhakika, badala ya mtaji ule aliyekukopesha kesho akiona umekaa vizuri anasema ile pesa nilimkabidhi mimi alafu hajanirudishia, tayari kashanunua kitu fulani. Lakini wa benki vile ambavyo mmewekeana utaratibu ndivyo atakavyofuatilia tu, hata kufuatafuata kwa namna nyingine yoyote. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu Wanakindi, hii ni fursa ambayo serikali imewapatia, basi muisaidie serikali kupata maendeleo. Kazi hii ilianzishwa toka enzi za uhai wa hayati Benjamin Mkapa, na yeye nia yake ilikuwa sio tu watu kuweka Vihamba vyao visiibiwe. Pamoja na vihamba kutoibiwa, lakini lazima wapate mitaji kupitia mali hizo ambazo wanazo. Kwa hiyo zoezi la leo naomba mlichukulie kwa umakini wake, ili serikali wajibu wake wa kuwatengenezea miundo mbinu ya kupata mitaji iweze kufanikiwa vizuri.